Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kukutana leo hapa tena kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu juu ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Kwa ujumla wake ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho dhidi ya wapinzani wetu yamekamilika, kwa kuwa tunajua kabisa tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Azam ni timu nzuri yenye wachezaji wazuri na timu ambayo siku zote inacheza kitimu. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mechi ambayo inataka matayarisho ya kutosha. Kwa kujua hilo na kufahamu hivyo, basi matayarisho yote au tahadhari zote za kucheza mechi kama hiyo yamekamilika. Inshallah tuwaombee vijana wetu hawa. Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama. Na inshallah kesho washinde salama. Maana tunacheza jioni saa 1 ili na wao wakatimize wajibu wao. Hilo ndilo kubwa.
Asante sana mwalimu kwa maelezo ya awali kuhusu maandalizi yenu, na sasa nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari. Tukaribisha maswali matatu kwa kocha Mgunda. Karibu sana. Karibu coach.
Asante, shukrani kwa swali lako. Ni kweli kesho tunaenda kucheza na Azam. Nishasema maelezo yangu ya awali kwamba Azam ni timu ya aina gani. Tunaheshimu Azam, walimu wao, wachezaji wao na timu yao kwa ujumla. Kwa hiyo mechi ya dabi ilishakwisha, lakini tulikuwa tunajua kabisa kwamba baada ya kucheza dabi tutacheza na Azam. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na Azam kama nilivyosema awali yamekamilika. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kesho ifike salama, basi tukashindane. Hilo ndilo kubwa.
Asante kwa majibu. Swali la pili.
Asante sana. Mpaka sasa hivi, maana kesho mbali, mpaka sasa hivi wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye kikosi ni Kanute, alafu Mwenda ambaye juzi mechi ya juzi alipata muscle pull, kwa hiyo pia hatakuwepo, na Jimson Mwanuke hatakuwepo. Lakini jambo la faraja ni kwamba nishasema awali kwamba Shomari ameanza mazoezi kidogo kidogo, ameshajiunga na kikosi. Kwa hiyo ambao watakosekana katika mchezo wa kesho ni hao, na mwingine ni Mzamiru. Kwa mujibu wa kanuni za waheshimiwa hao wenye mpira wao wenye ligi, bodi yao ya ligi, ukiwa na yellow card tatu basi unasimama mchezo mmoja, lakini wengine wote alhamdulillah wapo na inshallah kesho tutawaona.
Asante. Swali la mwisho kwa kocha Mgunda.
Huyu mweupe kanza saa nyingi sana, lakini jamani. Afu na wewe tutakupa bonus.
Tutatoa bonus. Karibu kwa majibu.
Asante. Kwa ujumla ni kwamba mchezo unapochezwa mambo yote yanatokea, mazuri yanatokea na mapungufu yanatokea. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya mapungufu ambayo yalitokea katika mchezo wetu uliopita. Kwa hiyo tukirudi kwenye mazoezi, jambo la kwanza ni yale mazuri kuyafanya mazuri yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu kuyapunguza kwa kiasi kubwa, ili mchezo unaokuja ili tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wake yote yamefanyiwa kazi, mazuri yamefanyiwa kazi na hayo mapungufu uliyoyataja pia yamefanyiwa kazi. Asante sana.
Asante. Bonus question.
Huyu bwana yule bwana tutakuwa tumtendee haki. Asante. Nilifanya hivyo nikiwa na Coastal Union. Yale yamekwishapita. Sasa hivi tunazungumzia Simba Sports. Na records za Simba na Azam zinajulikana. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili mchezo wa kesho kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Asante mwalimu, tunakutakia maandalizi mema kuelekea huo mchezo wa kesho, na sasa tumkaribishe hapa Gadiel.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia.
Na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.